Mfalme wa Uingereza Charles watatu leo anatarajiwa kuridhia uteuzi wa Rishi Sunak kuwa waziri mkuu mpya baada ya mtangulizi wake Liz Truss kuwasilisha rasmi kwa mfalme barua ya kujiuzulu. Bwana Sunak alitangazwa jana kuwa kiongozi mpya wa chama tawala cha Conservative. Mariam Dodo Abdalla na taarifa zaidi.
Ni mtu wa kwanza mwenye asili ya Kihindi kuwahi kuushikilia wadhifa huo, na akiwa na umri wa miaka 42 anakuwa pia kiongozi mwenye umri mdogo kuiongoza serikali katika muda unaozidi miaka 200. Rishi Sunak anasema jukumu alilopewa na wabunge wa chama cha Conservative Uingereza ni hadhi kubwa maishani mwake.
The United Kingdom is a great country. But there is no doubt we face a profound economic
Uingereza ni taifa kubwa, lakini hapana shaka tunakabiliwa na changamoto kubwa ya kiuchumi. Tunahitaji utulivu na umoja sasa, na nitalifanya jukumu langu kuu kukileta pamoja chama chetu na nchi yetu, kwa sababu ndio njia pekee ya kutuwezesha kukabiliana na changamoto zetu na kujenga mustakabali bora na ule ustawi kwa watoto wetu na wajukuu zetu.
We now need stability and unity, and I will make it my utmost priority to bring our for our children and our grandchildren.
Pongezi nyingi zimekuwa zikimiminika kwake kutoka Afrika, Marekani, India na mpaka Ulaya. Rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel amemwomba kufanya kazi na Umoja wa Ulaya na amesisitiza haja ya kuwepo utulivu. Nchini India, Waziri Mkuu Narendra Modi amesema ushirikiano wa kihistoria unageuka kuwa ushirikiano wa kileo. Alitoa salamu maalum kwa Wahindi waliopo Uingereza wanaosherehekea sikukuu ya Diwali. Vyombo vya habari nchini India vimepeperusha taarifa kuhusu kinyang'anyiro cha uongozi huo Uingereza. Baadhi ya raia nchini humo wanasema uteuzi wa Sunak ni ishara ya kujivunia.
अगर आज किसी भी भारतीय से आप पूछेंगे तो आज वो बहुत गर्व महसूस कर रहा होगा कि हमारे में से कोई एक
Ukiwauliza Wahindi leo watakwambia wanajivunia mmoja wetu amekuwa waziri mkuu wa nchi iliyotawala kwa takribani miaka 100.
सारे स्वागत भी करते हैं और
Tunamkaribisha na tunamtakia kila la heri kwa ufanisi wake wote mpaka sasa.
से शुभकामनाएं भी देते हैं।
Kutoka nchini Nigeria, Rais Muhammadu Buhari amempongeza Sunak na kusema kuibuka kwake ni hatua itakayowatia moyo vijana wengi katika nchi mbalimbali kwenye Jumuiya ya Madola. Msemaji wa ikulu ya White House Marekani, Karine Jean-Pierre, amesema kwamba Rais Joe Biden anatazamia kuzungumza na Sunak katika siku zijazo na kuwa na ushirikiano wa karibu.
The United States and the United Kingdom are strong allies and have an enduring friendship, and that fact will never change.
Marekani na Uingereza ni washirika wakuu, wamekuwa na urafiki wa kudumu na hilo halitabadilika. Na kwa hivyo tunatambua kwamba watakuwa washirika wa kutegemewa katika masuala tofauti, ikiwemo kuiwajibisha Urusi kwa uhasama wake dhidi ya Ukraine, na tunaamini kwamba tutashirikiana kwa karibu na waziri mkuu.
And so we know they will continue to be reliable partners on a range of issues, including holding Russia accountable for its aggression against Ukraine. And we will be working very closely, we believe, with the new Prime Minister.
Rishi Sunak alikuwa mjumbe mdogo wa serikali ya Uingereza hadi pale alipochaguliwa ghafla kuwa waziri wa fedha mapema mwaka 2020. Alisifiwa pakubwa kwa hatua ya serikali kuwasaidia wananchi na kuendeleza biashara wakati wa janga la COVID, lakini gharama ya usaidizi huo na Uingereza kujitoa katika Umoja wa Ulaya na vita nchini Ukraine vimeuacha uchumi wa Uingereza ukidhoofika.